Habari za asubuhi. Marejeleo ya Biblia na nakala ya chanzo cha mchapishaji inapatikana katika maelezo chini ya video. Ikiwa unataka kuunga mkono usambazaji wa maarifa ya kisayansi, ninakualika ujiandikishe kwenye kituo hiki cha YouTube. Ni bure. Pia tafadhali unaweza kubonyeza kwenye kidole kinachoelekeza juu. Abstract. Matumizi ya polyphenols kama adjuvants katika kupunguza hatari kwa magonjwa anuwai ya kudhoofisha yamechunguzwa katika miaka ya hivi karibuni kutokana na hatua yao ya antioxidant. Polyphenols inawakilisha somo la kuvutia na mpya la utafiti katika lishe na lishe, na riba inakuwa haraka, kwani inaweza kusaidia kudumisha afya kwa kudhibiti kimetaboliki, uzito, magonjwa sugu na kuongezeka kwa seli. Resveratrol ni kiwanja cha phenoli kinachopatikana zaidi kwenye mimbari, pears, mbegu na shina za zabibu nyekundu. Inayo anuwai ya vitendo vya kibiolojia ambavyo vinaweza kutumiwa kuzuia mwanzo wa magonjwa anuwai au kudhibiti dalili zao. Resveratrol inaweza kushawishi majibu kadhaa ya uchochezi na isiyo ya uchochezi, kulinda viungo na tishu shukani kwa mwingiliano wake na seli za kinga na shughuli zake juu ya mdhibiti wa habari ya kimya moja. Kiwanja hiki kina anti-uchochezi, antioxidant, anti-apoptotic, neuroprotective, myoprotective, anti-cancer na antiviral health. Uhakiki huu unakusudia kutoa uchambuzi kamili wa resveratrol katika suala la athari za kibiolojia na utaratibu wa hatua katika kurekebisha majibu ya seli ya kinga ili kukuza afya ya kisaikolojia ya binadamu. Moja. Utangulizi. Lishe na mtindo mzuri wa maisha huchukua jukumu muhimu katika kudumisha ustawi na kuzuia magonjwa. Katika miaka ya hivi karibuni, kwa sababu ya shughuli zao za antioxidant, matumizi ya polyphenols kama adjuvants katika kupunguza sababu za hatari kwa magonjwa anuwai ya kulemaza yamepimwa. Polyphenols, misombo ya kikaboni iliyojaa katika mimea, microalgae, huvu na chachu, inawakilisha uwanja wa kupendeza na mpya wa masomo kwa lishe na lishe. Tafiti kadhaa zinaonyesha kuwa matumizi ya polyphenols yanaweza kuchangia utunzaji wa afya kwa kudhibiti kimetaboliki, uzito, magonjwa sugu na kuongezeka kwa seli. Uchunguzi wa majaribio, majaribio ya kliniki na utafiti wa magonjwa yalionyesha kwamba polyphenols hutoa shughuli za antioxidant na kupambana na uchochezi ambazo zinaweza kuwa na athari ya faida kwa magonjwa ya moyo na mishipa, shida za neurodegenerative, saratani na fetma. Kulingana na Shirika la Afya Ulimwenguni, 52% ya vifo vya mapema mnamo 2012 vilitokana na magonjwa yasiyoweza kuambukiza na zaidi ya 75% inayohusiana na magonjwa ya moyo na mishipa, saratani, ugonjwa wa sukari na magonjwa sugu ya kupumua, ambayo inawakilisha moja ya wasiwasi kuu wa afya ya umma ulimwenguni. Marekebisho katika mafunzo, mtindo wa maisha na lishe inaweza kusaidia kupunguza mwanzo wa magonjwa haya. Mamlaka ya Usalama wa Chakula ya Ulaya imesema kwamba matumizi ya 5 mg/kg siku ya polyphenols inaweza kusaidia katika kuzuia magonjwa kama haya. Resveratrol, kiwanja cha phenoli kinachopatikana katika matunda nyekundu na matunda, haswa katika masa ya zabibu, ngozi, mbegu na shina, zinaonyesha athari nyingi za kibiolojia ili kukabiliana na mwanzo wa magonjwa mengi au kudhibiti dalili zao. Njia moja inayowezekana ambayo resveratrol inachukua jukumu lake katika kudumisha afya ni kukandamiza athari za uchochezi kwa kutenda kwa seli za kinga. Resveratrol ina antioxidant, antikarkinogeni, antiuchochezi, neuroprotective, moyo na mishipa na maji ya kupambana na kuzeeka. Flavonoid hii ya asili inaweza kupunguza sumu inayohusiana na tiba ya mionzi ya chemo katika tishu za kawaida na kuongeza uhamiaji wa seli kuelekea maeneo yaliyojeruhiwa, ambayo ni muhimu kutoka kwa msimamo wa matibabu. Pia ina athari za modulatory kwenye tumor micromazingira. Kwa kuongezea, polyphenol hii pia inahusika katika utunzaji wa kimetaboliki ya ini, inaingiliana na inaimarisha mfumo wa kinga na hufanya kazi kwenye mfumo wa neva. Uchunguzi mwingine unaripoti athari ya neuroprotective ya resveratrol dhidi ya neurodegeneration ambayo huona genesis yake katika kazi ya mitochondrial iliyoharibika. Resveratrol huvuka kizuizi cha ubongo damu ili kupingana na uharibifu wa oksidi katika neurons za hippocampal na seli za glial. Imeelezewa kuwa resveratrol inaweza kuamsha mdhibiti wa habari ya kimya moja aina ya deacetylase ya histone, kulinda neurons dhidi ya apoptosis, uchochezi na mafadhaiko ya oksidi katika matibabu ya shida za neva kama ugonjwa wa Parkinson. Pia hurekebisha shughuli za cholinesterase na huhifadhi neurons za dopaminergic ambazo huongeza ujifunzaji na kumbukumbu. Imeonyeshwa kuwa resveratrol inaweza kubadilisha dysfunction ya kijamii. Uchunguzi wa hivi Karibuni umependekeza athari za resveratrol katika kuboresha tabia ya hofu na wasiwasi. Uchunguzi wa hivi karibuni umeonyesha kuwa stilbenes, haswa trans-resveratrol na glucoside yake, zina uwezo wa kuleta faida nyingi kwa afya ya binadamu, kuonyesha antioxidant, moyo na athari za athari. Tafiti kadhaa zinathibitisha utumiaji wa kiwanja hiki cha phenolic katika matibabu na kuzuia magonjwa na etiolojia ya tumo, kusaidia kuacha ukuaji wa seli usiodhibitiwa na hivyo kukandamiza neoformations ya saratani. Shughuli ya moyo na mishipa ya resveratrol inahusishwa na kizuizi cha mkusanyiko wa platelet na oxidation ya lipoproteins ya kiwango cha chini, ikifuatiwa na kuongezeka kwa mishipa ya mishipa. Uchunguzi kadhaa wa kliniki umeonyesha kuwa resveratrol inaweza kuwa muhimu kwa wagonjwa wa kisukari. Athari ya matibabu ya kiwanja hiki kwenye ugonjwa wa sukari ni ngumu na inajumuisha kazi kadhaa zenye faida. Matumizi ya resveratrol peke yake au pamoja na matibabu ya kisasa ya antidiabetic inaweza kuwa matibabu madhubuti kwa ugonjwa wa kisukari au shida zake. Kwa kuwa resveratrol ni wakala wa asili wa antibacterial, watafiti wanazidi kuitumia kutibu uchochezi wa papo hapo na magonjwa sugu. Sifa za kibiolojia za resveratrol huwa zinahusiana sana na athari ya homoni. Viwango vya chini vinahusishwa na athari chanya, wakati viwango vingi vinaweza kuwa na sumu. Sifa zake za homoni zinaweza kuhesabiwa kwa athari ya bipasi inayotegemea kipimo kwa hali ya redox ya seli, ambayo ni antioxidant kwa kipimo cha chini na prooxidant kwa viwango vya juu. Licha ya idadi kubwa ya tafiti za wanadamu na wanyama zinazoonyesha sifa za matibabu na kinga za resveratrol, hakuna majaribio ya kliniki ya kutosha kufunua athari za ubishani na mbaya za flavonoid hii. Madhumuni ya hakiki hii ni kutoa tathmini ya kina ya athari za kibiolojia zinazotumika na utaratibu wa hatua ya resveratrol katika kurekebisha majibu ya kinga ya seli ili kuboresha afya ya kisaikolojia ya binadamu. 2. Resveratrol na seli za kinga. Resveratrol inaweza kuingia kwenye seli kupitia utengamano wa kupita kiasi, endokitosis iliyoingiliana au kupitia protini za transporter inayofunga kwa receptors maalum kama vile kuingiliana receptor alpha beta 3. Inachangia kurekebisha kinga ya ndani na kukabiliana, kuchochea uanzishaji wa macrophages, seli za T na seli za muuaji wa asili, na kushirikiana katika udhibiti wa seli za CD4 plus CD25 plus T. Molekuli hii ya phenolic inaweza kuondoa spishi tendaji za oksijeni, kuzuia mzunguko wa oksijeni na kuamsha njia nyingi za kupambana na uchochezi pamoja na mdhibiti wa habari ya kimya moja. Mdhibiti wa habari ya kimya moja anavuruga mpokeaji wa tolo kama mpokeaji wa seli za saini na aktivator ya kuashiria kwa utengenezaji wa kitali kwa sababu ya utengenezaji wa utengenezaji wa utengenezaji wa utengenezaji wa kitali kutoka kwa macrophages au seli za mlingoti kama vile sababu ya uanzishaji wa platelet, tumor necrosis factor alpha na histamine. Mdhibiti wa habari ya kimya moja pia anahusika katika hafla kadhaa za masi pamoja na kimetaboliki, saratani, maendeleo ya embryonic na kinga. Kukomesha kwa mdhibiti wa habari ya kimya moja husababisha kuongezeka kwa uanzishaji wa seli za T na mwanzo wa magonjwa ya autoimmune ya hiari. Kwa sababu ya uwezo wake wa kuamsha mdhibiti wa habari ya kimya moja, resveratrol ina uwezo wa kupunguza dalili za uchochezi katika mifano kadhaa ya majaribio ya magonjwa ya autoimmune kama vile ugonjwa wa kisukari wa aina E, encephalomyelitis na ugonjwa wa mgongo. Uanzishaji wa mdhibiti wa habari ya kimya moja na resveratrol husababisha kizuizi cha P65/REL acetylation, mwanachama wa NF-kappa B ambayo ni mdhibiti mkuu wa uanzishaji wa leukokete na ishara ya kitokinesi ya uchochezi. Utaratibu huu unapunguza usemi wa NF-kappa B uliosababishwa na sababu za uchochezi kama vile TNF-alpha, interleukin 1, IL-6, metalloproteinases 1 na 3 na cyclooxygenase 2. Resveratrol huvuka membrane na mifumo mitatu ambayo ni utengamano wa kupita kiasi, endokitosis kupitia rafu za lipi au kwa usafirishaji wakati upatanishi, kumfunga kwa ketos kama vile kuingilia na alpha beta 3 mara moja kwenye seli inaamsha mdhibiti wa habari ya kimya moja ambayo inazuia uhamishaji wa RNA na inakuza uharibifu wa protini B, kupunguza uzalishaji wa NF-κB ikiwa wa TNF-alpha, IL-1, IL-6, MMPs na cyclooxygenase 2. Protein kinase A imeamilishwa na viwango vya kikli adenosine monophosphate ambayo huamsha mdhibiti wa habari ya kimya moja. Shughuli ya mdhibiti wa kimya moja inadhibitiwa na proteni ya AMP ambayo inasimamia viwango vya seli za adenine dinucleotide. Kuongezeka kwa viwango vya NAD+ kuamsha mdhibiti wa habari ya kimya moja ambayo inakuza diacetylation na uanzishaji wa peroxisome proliferator activated receptor gamma coactivator 1 alpha alpha ambayo iko chini ya AM. Maendeleo ya tumors na uchochezi yameunganishwa. Kama matokeo, dawa za anti-inflammatory zinaweza kusaidia kuzuia saratani kuongezeka. Resveratrol imeonyeshwa kuwa na athari za cytotoxic na antitumor katika vitro dhidi ya saratani anuwai pamoja na matiti, ovari, tumbo, ini, tezi na saratani ya prostate. Resveratrol inaweza kuchukua hatua kwenye njia za upitishaji wa ishara zinazohusika katika angiogenesis, metastasis, apoptosis, uchochezi na kuongezeka kwa seli inayoathiri maendeleo ya saratani na maendeleo. Resveratrol ilitumiwa kukabiliana na saratani ya colorectal katika mfano wa panya katika utafiti wa 2020. Matibabu iliongezeka katika seli za kupambana na uchochezi CD4 plus T udhibiti na CD4 plus IL-10 plus ilisababisha kupungua kwa seli za uchochezi T msaidizi 1 na TH17 na kusababisha kushuka kwa ukuaji wa saratani ya colorectal. Utafiti wa immunomodulation ya microbe mazingira ya tumo inazidi kuwa muhimu katika matibabu ya wagonjwa wa saratani. Seli kadhaa zisizo za tumo, seli za endothelial zaidi, nyuzi za kansa na seli za kinga. Kimsingi macrophages ya tumo inayohusiana, seli za cytotoxic T, seli za muuaji wa asili, seli za B, seli za Treg na seli za dendritic hufanya tumor microenvironment. Seli hizi za kinga zina jukumu muhimu katika pathophysiology ya ukuaji wa saratani na maendeleo. Resveratrol hivi karibuni imewekwa kama dawa ya immunomodulatory yenye uwezo wa kuchochea seli za kinga kwenye tumor microenvironment mazingira au kuhisi seli za tumor ili kinga ya seli ya seli. Resveratrol imethibitishwa kuongeza uzalishaji wa cytokines za antitumor pamoja na interferon gamma na TNF alpha na pia kupunguza uzalishaji wa sababu ya ukuaji wa tumor. Inaweza pia kuhamasisha seli za CD4 plus T na macrophages kugawana kuelekea seli za kupambana na saratani wakati unapunguza uvamizi na upatanishi wa seli za kinga. 2. 1. Macrophages. Macrophages, seli za kinga ambazo hutofautisha kutoka kwa monokite, hushirikiana katika usawa wa kinga ya ndani na ya adapta. Seli hizi huunda dimbwi kubwa la seli zilizo na wigo mpana wa shughuli za kibiolojia kulingana na mahali wanakaa na pembejeo za nje wanazopokea. Seli hizi za kinga zina anuwai ya receptors za utambuzi wa muundo, ikiruhusu kutambua mifumo iliyohifadhiwa ya masi inayohusiana na vimelea ambavyo vipo tu kwa mawakala kama virusi, bakteria, vimelea na kuvu. Washiriki wakuu wa familia ya kutambua receptor ni protini za transmembrane receptors za lectin, cytoplasmic, nucleotide oligomeri za tion kikwa kama na receptors za DNA kama za induction ya helicase. Macrophages hutoa cytokines za kupambana na uchochezi kama vile IL-10 na TGF-beta na kuzuia njia za uchochezi zinazoingiliana na receptors kama toll. Receptors kama receptors kuanzisha kaskadi ya ishara katika njia za kinga za ndani na za kukabiliana. Receptors hizi zilizohifadhiwa sana za phylogenetically zinawakilisha familia ya protini za membrane za trans zilizo na tovuti mbili za kufunga, kikoa cha nje kinachohusika katika utambuzi wa antijeni zenye hatari zote za nje na za asili, na ectodomain inayoamsha majibu iliyodhamiriwa na kufungwa kwa antigen. Resveratrol inasimamia usemi wa receptor 4 kama receptor 4. Kwa hivyo resveratrol inaweza kuingiliana na majibu ya uchochezi kama ya receptor mediated na magonjwa sugu yanayohusiana na uanzishaji wa receptor, pamoja na ugonjwa wa kunona aina ya 2, ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa ini, ugonjwa wa Crohn, ugonjwa wa mgongo, ugonjwa wa moyo na ugonjwa wa moyo. Inazuia tangu kuwa kumfunga kinase moja protini kinase serine slash threonine inayohusika katika majibu ya antiviral ya kinga ya ndani. Uchunguzi zaidi umeonyesha kuwa resveratrol inachukua hatua ya kupambana na uchochezi kwa kuingiliana na receptor 4 tumor necrosis factor, receptor inayohusiana na sababu ya sita, mitogen activated protein kinase na protini kinase B njia katika lipopolysaccharides in the macrophages. Mdhibiti wa habari ya kimya moja ana jukumu la moja kwa moja katika kazi za macrophages wakati wa kuvimba, katika usiri wa cytokines na katika usemi wa molekuli za wambiso wa seli kama molekuli za seli za ndani moja. Resveratrol pia inachukua jukumu muhimu katika kulinda endothelium kutokana na uchochezi, kupunguza uzalishaji wa idadi kubwa ya sababu ya kuchochea koloni, sitokini ya uchochezi muhimu kwa utofautishaji na uanzishaji wa macrophages ya uchochezi na ambayo inawakilisha alama maalum ya malezi ya atheromatous. Kwa hivyo resveratrol inaweza kurekebisha morphology ya seli, usemi wa jeni, mwingiliano wa ligand receptor, njia za kuashiria na malezi ya seli ya povu.
inayohusika katika atherosclerosis. Kwa kuongezea, resveratrol hurekebisha majibu ya mfumo wa kinga kwa kuathiri viwango vya seli ya prostaglandin E2 ambayo inachukua jukumu muhimu katika kudhibiti majibu ya kinga. Mwishowe, resveratrol inasimamia usiri wa chemokines kama vile cyclooxygenase 2 katika magonjwa anuwai ya uchochezi. Kwa kuamsha na kuchochea macrophages na utengenezaji wa IL-1 na IL-6, resveratrol pia inawezesha majibu ya kimfumo kwa vidonda na kushirikiana na kuzaliwa upya kwa tishu. Mbili. Mbili. Seli za muuaji wa asili. Seli za muuaji wa asili zinawakilisha karibu 15% ya limfokite zote zinazozunguka na zina jukumu muhimu katika utetezi dhidi ya vimelea na saratani. Seli za muuaji wa asili zinaonyesha receptors tofauti za utambuzi kama vile receptors za Toll, NLR na RLR. Seli za muuaji za asili zilizoamilishwa kutolewa IFN ama GM-CSF, TNF-alpha au granules za cytotoxic zilizoelekezwa kuelekea kiini cha lengo. Wauaji wa asili huwa seli zinazolenga kupitia njia tofauti, kuchochea upimaji wa seli, kutoa granules za cytoplasmic zilizo na perforin au kwa usiri wa cytokines kadhaa za athari kama vile IFN gamma, IL-5, IL-10, IL-13 na GM-CSF ambayo inasababisha apoptosis katika seli inayolengwa. Seli za muuaji wa asili pia huweka aina ya chemokines ikiwa ni pamoja na sisi chemokine ligand kama vile CCL2, CCL3, CCL4, CCL5, protini ya monocyte chemoattractive, protini ya uchochezi ya macrophages, chemokine X, chemokine IL na IL-8. Wauaji wa asili kwa kuingiliana na seli zingine za kinga kama seli za dendriti katika maeneo ya uchochezi, modeli majibu ya kinga ya ndani na ya kukabiliana na kukuza majibu ya seli ya T dhidi ya tumo. Resveratrol hutoa athari wakati huo huo kwa muuaji wa asili na seli za T. Inasaidia kuongeza cytotoxicity ya seli za muuaji wa asili katika vitro na vivo na kupendekeza kwamba resveratrol inaweza kutumika kama adjuvant kwa immunotherapy ya saratani. Kuongezeka kwa shughuli ya uporaji wa tumori ya seli za muuaji wa asili ilizingatiwa katika utafiti wa kutathmini mali ya kupinda resveratrol katika mfano wa panya wa pneumonia ya papo hapo. Kikundi cha resveratrol kilionyesha kuongezeka kwa uingiliaji wa makropagi ya alveola, kuongezeka kwa shughuli za seli za muuaji wa asili, kupunguzwa kwa mzigo wa bakteria wa mapafu na kupungua kwa vifo. Seli za muuaji wa asili zilizotengwa na panya zilizotibiwa kabla na resveratrol zilikuwa na ufanisi zaidi katika kushawishi kifo cha seli dhidi ya seli za tumo za yak moja. Mbili. Seli za dendriti. Seli hizi ni sentinels za msingi na zinashiriki sifa nyingi na macrophage ambayo inaweza pia kuwasilisha antigen kwenye molekuli kuu za darasa la histocompatibility tata ya darasa E, ingawa sio vizuri kama seli za dendriti. Resveratrol ina athari ya nguvu ya immunomodulatory kwenye seli za dendriti. Resveratrol inazuia usemi wa molekuli za kuchochea CD80 na CD86 na molekuli za darasa la MHC E na kusababisha kukandamiza kwa ukuaji wa seli ya phenotypic dendriti, kupunguza uwezo wa seli ya dendriti ili kuchochea kuongezeka kwa seli za seli. Inafurahisha kwa sababu ya malengo mengi ya masi ya resveratrol ambayo mengi yanahusika katika kukomaa kwa seli ya dendriti. Resveratrol inaonekana kutoa athari kubwa zaidi ya kinga wakati wa mchakato wa kutofautisha wa seli ya dendriti. Seli za dendriti kutoka kwa monocytes za pembeni za binadamu zilizowekwa kwa viwango tofauti vya resveratrol zilisababisha uundaji wa seli za tofauti za dendriti ambazo haziwezi kujibu vyema kwa uchochezi wa kukomaa hata kwa kukosekana kwa resveratrol. Kwa kuongezea, huzuia kujieleza kwa uso wa molekuli zinazovutia. Seli hizi za dendritic zilionyesha kuongezeka kwa viwango vya maandishi sawa na maandishi ya immunoglobulin 3 na IL-4, molekuli mbili zinazohusiana sana na kazi ya seli ya dendritic. Kwa kuongezea, seli hizi za dendritic zinaweza kuweka idadi kubwa ya IL-10. 2. 4. Tina Bilempokete. Tina Bilempokete hushirikiana na PC katika majibu ya kinga. Walakini, mara majibu ya kinga kukabiliana yanasababishwa, TH1 na TH17 kuhamia kutoka kwa tishu za lymphoid kwenda kwenye mzunguko, kuingiza tovuti zilizoambukizwa na kutoa cytokines zao, kuimarisha shughuli za macrophages na neutrophils. Kinga zote za ndani na za kukabiliana zinaweza kudhibiti uchochezi na kukuza ubinafsi na ubaguzi. Na receptor ya T seli. Seli za T zinahusika pia katika michakato ya utambuzi wa seli pamoja na protini za MHC na kusababisha Apoptosis inayowezekana katika uteuzi mbaya. Ili kudumisha usawa wa kinga, Tregs huchukua jukumu la kuzuia mwanzo wa magonjwa ya autoimmune na kurekebisha majibu ya uchochezi. Uanzishaji usiodhibitiwa na usio wa kawaida wa seli za T huingizwa katika magonjwa mengi ya autoimmune kama vile ugonjwa wa kisukari unaotegemea insulini, ugonjwa wa mgongo, ugonjwa wa lupus erythematosus na sclerosis nyingi. Resveratrol inaweza kuzuia uanzishaji wa seli za T na kupunguza uzalishaji wa cytokines, kuzuia ukuaji wa ugonjwa wa autoimmune. Uchunguzi wa majaribio umeonyesha kuwa panya zilizo na ugonjwa wa arthritis zilizotibiwa na resveratrol zilionyesha kupunguzwa kwa ugonjwa huo. Tathmini ya histomorphological imeonyesha kuwa seli za kinga zilizoingia ndani ya viungo zilipunguzwa sana katika panya zilizotibiwa na resveratrol ikilinganishwa na panya za kudhibiti, na kuhitimisha kuwa resveratrol inaweza kuzuia maendeleo ya ugonjwa wa arthritis. Seli za Th17 ndio waanzilishi wakuu wa majibu ya uchochezi kuajiri neutrophils na macrophages kwenye tovuti ya maambukizo, na kupitia utengenezaji wa IL-17 huchukua jukumu muhimu katika utetezi dhidi ya vimelea vya nje. Th17 pia inasimamia IL-23 ambayo inadhibiti kuishi na matengenezo ya phenotype ya Th17 na inawajibika kwa crosstalk kati ya kinga ya ndani na ya adapta. Seli za Th17 hutoa IL-22 ambayo sawa na IL-17 inahusika katika shida nyingi za kuambukiza na za uchochezi. Katika jaribio la kliniki, wagonjwa wa aina ya mbili ya ugonjwa wa kisukari wa kiume walio na shinikizo la damu walibadilishwa nasibu kupokea 350 mg/siku kwa miezi 6 ya kwanza na 700 mg/siku kwa miezi 6 ijayo ya dondoo ya zabibu ya kawaida bila resveratrol, dondoo ya zabibu na resveratrol au placebo ya maltodextrin. Mwisho wa utafiti, IL-6 ilipunguzwa sana katika kikundi kilichosimamiwa na dondoo ya zabibu na resveratrol. Katika kundi la placebo, adiponectin na IL-10 ilipungua sana, wakati uwiano wa IL-6/IL-10 uliongezeka. Viwango vya wapatanishi kadhaa wa uchochezi vilipungua sana katika kikundi kuchukua dondoo ya zabibu na resveratrol ikilinganishwa na placebo. Kwa kuongezea, usimamizi wa resveratrol unakandamiza idadi ya seli za CD4 plus CD25 plus kati ya seli CD4 plus, hupunguza usiri wa TGF-beta na huongeza kujieleza kwa IFN katika seli za CD8 plus T zote mbili na vifo na kusababisha chanjo. Resveratrol inaweza kuzuia uanzishaji wa seli za T katika magonjwa ya autoimmune na kupunguza kazi ya kukandamiza Tregs kuzuia ukuaji wa tumor. Resveratrol huchochea kuongezeka kwa mitogenic ya seli za B kwa viwango vya chini, lakini huzuia kwa viwango vya juu zaidi kuliko 10 micro m. Resveratrol haionekani kuathiri uzalishaji wa IgG au IgM, lakini huchochea kuongezeka kwa utegemezi wa kipimo cha maelezo ya BCL2, protini ambazo zinasimamia upenyezaji wa membrani ya nje ya mitochondrial, na inaweza kuwa pro-apoptotic au anti-apoptotic. Athari zote za resveratrol kwenye seli za kinga zimefupishwa katika mchoyo mbili. L. Resveratrol na COVID-19. Katika miaka ya hivi karibuni, patholojia kadhaa za virusi zimefuatana kama vile ugonjwa mbaya wa kupumua kwa nguvu mnamo 2003, H1N1 mnamo 2009 na dalili za kupumua za Mashariki ya Kati mnamo 2012. Tangu Novemba 2019, aina mpya ya coronavirus imesababisha aina kali ya pneumonia ikienea haraka ulimwenguni kote ilipoanza kugunduliwa mnamo Uchina. Ugonjwa uliosababishwa na SARS-CoV-2 umeitwa ugonjwa wa coronavirus 19. Maambukizi haya husababisha dalili kadhaa, kutoka kikohozi kavu hadi koma, kutoka dyspnea hadi pneumonia ya nchi mbili. Wagonjwa walio na dalili kali wanaweza kupata ugonjwa wa shida ya kupumua ya papo hapo na kusababisha kuandikishwa kwa utunzaji mkubwa na katika visa kadhaa hata kifo. Tafiti nyingi zinaonyesha kuwa misombo ya asili ina shughuli za kibiolojia ambazo zinapinga mwanzo wa maambukizo mengi ya virusi, kutekeleza majibu ya kinga, kupunguza uchochezi, kupinga hatua ya radicals bure na kucheza jukumu la virusi kidal. Ushuhuda wa kisayansi unaonyesha kuwa resveratrol inaweza kutoa hatua ya virikida dhidi ya virusi kadhaa. Wapatanishi kadhaa wa uchochezi kama vile NF-κB, TNF-alpha na MMP9 walizingatiwa kwa juu kwa wagonjwa sugu wa ugonjwa wa mapafu kuliko udhibiti wa afya na walipunguzwa baada ya matibabu na resveratrol. Ukali wa COVID-19 ni matokeo ya uchochezi wa mapafu na kuumia unaosababishwa na maambukizo ya virusi, lakini pia ya athari ya uchochezi kupita kiasi inayohusiana na ukosefu wa majibu ya kinga ilisababisha kudhibiti virusi, dhoruba ya kitokine.
Resveratrol inaweza kuingiliana na replication ya virusi kupitia kizuizi cha kujieleza kwa jeni la virusi, asidi ya kiini cha virusi, muundo wa protini na kuteremka kwa maandishi anuai ya seli na njia za kuashiria. Resveratrol pia inaweza kupunguza dhoruba ya kitokine, kaimu seli za kinga na kupunguza jeraha la parenchima linalohusiana na mapafu. Sifa hizi zimeonyeshwa katika maambukizo yanayosababishwa na virusi vya mafua, virusi vya kupumua vya kupumua, rhinovirus ya binadamu na MERS-CoV. Uchunguzi wa seli ya Vero umeonyesha kuwa resveratrol inazuia kwa kiasi kikubwa replication inayotegemea kipimo cha SARS-CoV-2 na mkusanyiko mzuri wa 54 48 mm. Kuongeza 50 ya resveratrol kwa seli baada ya awamu ya kunyonya virusi kuzuia replication ya SARS-CoV-2 na 98% na kupendekeza kwamba molekuli inaweza pia kutoa athari ya kuingia kwa virusi kwenye seli. Katika seli za Vero E6, replication ya virusi iliyotathminiwa ilipunguzwa na 50% na 90% mtawaliwa kwa viwango vya resveratrol ya 66 na 119 mm. Shughuli muhimu ya antiviral ilizingatiwa hadi 40 h baada ya kuambukizwa, wakati unaolindana na mizunguko takriban 5 ya replication ya virusi, kuonyesha athari ya kudumu ya antiviral ya kiwanja. Resveratrol basi ilipimwa kwa shughuli za antiviral katika seli za msingi za bronchial epithelial zilizopatikana kutoka kwa watu wenye afya. Mbali na kuonyesha shughuli za moja kwa moja za antiviral, resveratrol ilionyesha kazi za kuzuia kwenye utaratibu wa pathogenetic unaohusika katika ukali wa COVID-19. Hii ni pamoja na uanzishaji wa inflamasome isiyodhibitiwa ya NLRP3, dysfunction ya mfumo wa renin angiotensin na kuchochea kwa mfumo wa quinine kallikrein. Kazi hizi za kuzuia zinaingiliana na uingizwaji wa protini moja ya habari ya kimya ambayo inazidisha usemi wa protini ya enzyme mbili ya angiotensin. SARS-CoV-2 inaweza kuamsha NLRP3 moja kwa moja kupitia viruporin 3 aya virusi na bila moja kwa moja kupitia uzalishaji wa IL-1 vita, sababu inayojulikana shida kubwa ya COVID-19. Autophagia inaweza kudhibiti uanzishaji wa inflamasome ya NLRP3 kupitia mwingiliano na njia tofauti za kuashiria kinga na kuondolewa kwa agonisti ya uchochezi ya asili. Resveratrol inaweza kuamsha mdhibiti wa habari ya kimya moja ya ketilase ambayo hutoa athari za kinga kwenye anuwai ya kazi za rununu pamoja na apoptosis. Katika uchunguzi wa majaribio ya mapafu ya panya zilizoambukizwa na virusi vya kupumua vya kupumua, mdhibiti wa habari ya kimya moja alikuza michakato ya upatanishi inayoongoza kwa uanzishaji wa seli za dendritic, uwasilishaji wa antigen ya virusi kwa seli za T na majibu ya kinga ya antiviral. Kwa hivyo, kupitia kuteremka kwa majibu ya uchochezi kupita kiasi yaliyoonyeshwa katika maambukizo mengine ya virusi na upandishaji wa shughuli ya mdhibiti wa habari ya kimya, resveratrol inaweza kuzuia uanzishaji wa NLRP3 na kusababisha ugonjwa wa mwili. Utafiti uliofanywa na Tel Elien et al. Ilithibitisha kuwa resveratrol ina athari ya antiviral dhidi ya COVID-19. Kiwanja hiki cha phenoli kilipunguza sana replication ya SARS-CoV-2 sio tu katika seli za Vero E6 lakini pia katika mfano wa seli ya epithelial ya kibinadamu. Kwa kuongezea, inaingilia kikamilifu mzunguko wa kuambukiza wa virusi na hutoa shughuli za antiviral hadi mizunguko mitano ya replication ya SARS-CoV-2 katika vicho. Utafiti unaonyesha kwamba resveratrol inaingiliana na hatua za mwanzo za replication ya virusi na hivyo kupunguza nafasi ya kuambukiza kiini. Kwa kuongezea mali ya antiviral inayolenga replication ya SARS-CoV-2, resveratrol inaweza pia kuwa nzuri kwa kudhibiti majibu ya uchochezi yaliyozidishwa kwa wagonjwa walio na COVID-19. Resveratrol kama antioxidant hupatikana kuzuia malezi ya spishi tendaji za oksijeni, kuzuia ukarabati wa njia ya hewa ya epithelial na upandishaji wa mdhibiti wa habari wa kimya moja na superoxidi kuamsha dismutase. Kwa sababu ya bioavailability ya chini ya resveratrol baada ya utawala wa mdomo, kipimo kizuri cha antiviral dhidi ya virusi vya kupumua kwa wanadamu haiwezekani kufikiwa na njia hii ya utawala. Kwa hivyo, njia mbadala na njia za utawala zimechunguzwa. Mikakati ya kuahidi ya matibabu ya antiviral ni matumizi ya vijiko vya kusimamishwa kwa aerosol, microparticles kavu au njia za nanotechnological. Wakati wa kuboresha bioavailability, baadhi ya mbinu hizi huruhusu utawala wa moja kwa moja na wandani wa maduka ya dawa kwa tovuti ya msingi ya replication ya SARS-CoV-2 na mifumo ya msingi wa kuvuta pumzi. Kwa sasa ilizingatia mkakati mzuri wa baadaye wa matibabu ya COVID-19. Kwa hivyo, resveratrol inaweza kuwa sio tu mgombea wa kuahidi wa kuzuia kurudiwa kwa virusi mwanzoni mwa maambukizi, inaweza pia kupunguza dalili za ugonjwa baadaye katika maambukizo. 4.
Resveratrol na syndrome za metaboli. Kunenepa kunawakilisha janga la kweli. Kuongezeka kwa watu wazito na feta kumeongezeka tangu miaka ya 1970, na mnamo 2016 karibu 39% ya watu wazima wa ulimwengu walikuwa wazito. Kunenepa kuna athari kubwa kiafya na kuongeza hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari cha aina ya 2, ugonjwa wa moyo na mishipa, ugonjwa wa Alzheimer na hata saratani fulani. Kupunguza fetma inahitaji mabadiliko makubwa ya maisha na lishe ili kuzuia upasuaji au dawa. Resveratrol ilionyesha athari kadhaa chanya juu ya usimamizi wa ugonjwa wa kunona sana na kuchochea biogenesis ya mitochondrial na phosphorylation ya oxidative kupitia uanzishaji wa peroxisome proliferator activated receptor Bamako activator alpha kupitia mdhibiti wa kimya moja na kwa habari ya kuboreshwa kwa uboreshaji moja wa habari ya kuboreshwa kwa uboreshaji wa habari ya kuboreshwa kwa usikivu na kuzidisha kwa maelezo ya kuboresha ya insulin na kuzidisha kwa habari ya kuboresha kwa usikivu wa moja adipocytes kuonyesha athari ya antilipolytic. Utafiti wa hivi karibuni juu ya mfano wa panya uliolishwa na lishe yenye mafuta mengi ilionyesha kuwa nyongeza ya resveratrol inaweza kuboresha muundo wa mikrobiota ya matumbo na kutajirisha njia zinazohusika katika vizazi vya metabolites ndogo. Licha ya bioavailability ya chini ya polyphenol, hii inachangia kwa kiasi kikubwa kuzuia ugonjwa wa metaboli. Ugonjwa wa kisukari, kikundi cha magonjwa sugu ya metabolic inayoonyeshwa na hyperglycemia, ni mojawapo ya athari mbaya sana ya kunona sana inayosababishwa na dysfunction jumla au sehemu ya visiwa vya Langerhans vya kongosho inayohusika na uzalishaji wa insulini, homoni ambayo inadhibiti viwango vya sukari. Mnamo mwaka wa 2017 ugonjwa huo uliathiri watu milioni 451 na idadi hii inaweza kuongezeka hadi milioni 693 ifikapo 2045. Mara nyingi shida kadhaa za mishipa zinazosababishwa na hyperglycemia pamoja na mafadhaiko ya oksidi na uchochezi ndiyo sababu ya msingi ya hali mbaya na vifo vinavyohusiana na ugonjwa wa sukari. Resveratrol, hata hivyo, ina shughuli za antioxidant na za kupambana na uchochezi, zinafanya moja kwa moja kwenye lipid peroxidation na kuondoa radicals za bure za superoxide. Kwa kuamsha mdhibiti wa habari ya kimya moja, resveratrol huchochea deacetylation ya kisanduku cha maandishi ya forehead inayohusika katika apoptosis ya seli na huongeza usemi wa superoxide kuamsha dismutase ambayo ina jukumu muhimu la antioxidant. Kuingizwa kwa antijeni za seli za vita na seli za dendritic za islet, uwasilishaji kwa seli za T na kukuza maendeleo ya TH1 kutaamsha lymphocyte za B ambazo zitaunda autoantibodies dhidi ya seli za beta. TH1 pia itasababisha makopali na uhamiaji wa neutrophil kwa islet ambayo itaongeza spishi tendaji za oksijeni na kuongeza kifo cha seli. Resveratrol inafanya kazi kupitia kufunga kwa sisi chemokine receptor 6 ambayo inazuia uhamiaji wa seli ya TH1 kuunda tata na insulini ambayo huchochea ulaji wa sukari. Resveratrol pia hupunguza spishi tendaji za oksijeni na huongeza uwezo wa antioxidant wa kuzuia uharibifu wa seli ya apoptoti wakati wa mafadhaiko ya oksidi kupitia mdhibiti wa habari ya kimya moja. Resveratrol pia husaidia katika kuzaliwa upya kwa seli za beta kwenye kongosho. Utafiti wa kliniki juu ya wagonjwa 13 walio na ugonjwa wa kisukari cha aina ya 1 ulifanywa na Movahed et al. Mnamo mwaka wa 2019. Masomo haya yalipewa resveratrol katika vidonge 500 mg mara mbili kila siku kwa siku 60. Kufunga sukari ya damu na viwango vya hemoglobin A1C vilipunguzwa sana na nyongeza ya resveratrol na kusababisha kupungua kwa malondialdehyde, alama ya mafadhaiko ya oksidi. Hii inathibitisha athari kali za antidiabetic na antioxidant ya resveratrol ambayo inaweza kuzingatiwa kama msaada halali kwa kuzuia na usimamizi wa syndromes ya metaboli. Kwa kuongezea, uchambuzi wa meta ya tafiti 11 za mtu binafsi zilionyesha kuwa matumizi ya resveratrol yalipunguza sana sukari ya kufunga, insulini, hemoglobin ya glycated na viwango vya upinzani wa insulini katika kikundi kidogo cha wagonjwa wa kisukari. Walakini, ushahidi zaidi wa kliniki na preclinical na sampuli kubwa pamoja na tafiti zaidi ili kuboresha bioavailability yake inahitajika ili kuthibitisha ufanisi na usalama wa polyphenol hii katika magonjwa hayo maridadi. 5. Resveratrol na neuroinflammation. Neuroinflammation ni majibu ya ubongo kwa tusi, maambukizo au ugonjwa ambayo inakusudia kuondoa au inactivate mawakala wanaweza kuharibu kwa tishu za ubongo. Jibu hili linaingiliana na mwingiliano kati ya mifumo miwili ya seli, mfumo mkuu wa neva ambao uanzishaji wake unasababisha kuchochea kwa seli fulani za kinga za mfumo wa hematopoietic. Neuroinflammation ni moja wapo ya sababu kubwa zinazochangia katika kuzidisha neurodegeneration na unyogovu, ambayo haswa pamoja na mafadhaiko sugu inaweza kuongeza kiwango cha cytokines za uchochezi kama vile TNF-alpha na IL-1 beta na kusababisha maendeleo ya magonjwa kama ugonjwa wa Alzheimer na ugonjwa wa Parkinson. Uchunguzi mwingi umeonyesha jukumu la neuroprotective na immunomodulatory ambalo resveratrol inachukua dhidi ya magonjwa ya neurodegenerative. Resveratrol ni mmoja wa waanzishaji wakuu wa mdhibiti wa habari ya kimya moja, protini ya nyuklia ambayo husababisha sababu za maandishi ambazo husimamia njia kuu za metabolic ambazo jukumu lake muhimu katika usimamizi wa AD imepimwa sana. Wakati inazidiwa sana katika ubongo, hupunguza ugonjwa huu wa neurodegenerative, kwani inaelekeza mgawanyiko wa protini ya amyloid kutoka kwa uzalishaji wa vita amyloid kupitia uanzishaji wa alpha secretase na deacetylase protini ya tau, na hivyo kupunguza malezi ya neurofibrillary. Katika utafiti wa 2016 ambao kumbukumbu na upungufu wa kujifunza uliingizwa kwa mfano wa panya na microinfusion ndani ya hippocampus ya vita amyloid 1 42, eneo kuu la bandia za amyloid ambazo zina muda wakati wa utafutaji wa AD, kipimo cha juu cha resveratrol kilionyeshwa kuboresha sana kumbukumbu ya panya na kuachana na kujieleza kwa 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 apeo pia apeo na apo xp of the up of the up in the express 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 apeo express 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 up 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 ilu el 6 kaimu kwenye seli za T. Athari ya kuzuia ya resveratrol inapingana na shughuli ya phosphodiesterase 4 ambayo inadhibiti viwango vya ndani vya CAMP. Katika mfano wa panya na jeraha la neva lililohifadhiwa lililofanywa kuiga dalili za maumivu ya neuropathic, resveratrol imeonyesha athari za neuroprotective, kuzuia majibu ya uchochezi ya maumivu ya neuropathic na vile vile kupunguza mitambo ya mwili, moja dalili kuu za ugonjwa huu, kwa njia ya utawala wa 300 microg siku ya kuridhisha, kuboresha autopopopopi, moja ya dalili ya ugonjwa wa chini, moja ya dalili za kufyonzwa, moja ya dalili za kufyonzwa na kufyonzwa, kuboresha autophagy of autosoptivel excepting the optiverus option except excepting the decking option except excepting the decking exing the decking of ation excepting the decking kuthiria na kuthiria kuchukua kupungua kwa 300 microg kwenye seli za myeloid mbili kwenye seli za microglial zilizotambuliwa kama moja sababu muhimu katika uchochezi katika mfumo wa neva. Utafiti wa kliniki kwa wagonjwa walio na AD ulionyesha kuwa baada ya wiki 52 za U200 utawala wa resveratrol, viwango vya MMP9, matrixin inayohusika katika uharibifu wa matrix ya nje katika gilidili ya ubongo ya wagonjwa hawa ilipungua sana. MMP9 inaonekana kuhusishwa katika patholojia kadhaa za ubongo kama vile neurodegeneration na neuroinflammation kwa sababu inasimamia upenyezaji wa kizuizi cha damu ubongo kupitia kutolewa kwa cytokines na radicals huru. Upunguzo kwa enzyme hii kunaonyesha kuwa usimamizi wa resveratrol kupunguza upenyezaji wa ubongo na kwa sababu hiyo kuingizwa kwa leukocytes na mawakala wengine wa uchochezi ndani ya ubongo na pia kushawishi majibu ya kinga ambayo inaweza kuongeza ujasiri wa ubongo kwa malezi ya amyloid. 6. Resveratrol na utasa. Utasa ni hali ya kuenea katika nchi zenye viwandani ambapo huathiri 15% ya wanandoa. Inafafanuliwa kama kutokuwa na uwezo wa kufikia ujauzito wa hiari baada ya angalau mwaka mmoja wa ngono ya kawaida na isiyo salama. Utasa wa kiume unaweza kujumuisha vigezo vya manii isiyo ya kawaida au mchanganyiko wa yote matatu au azoospermia. Sababu za utasa wa kiume zinaweza kugawanywa katika vikundi vinne na uhasibu wa utasa wa idiopathic hadi 25% ya kesi. Masomo mengi juu ya matibabu ya utasa katika vitro na vivo yamezingatia mifumo ya mafadhaiko ya oksidi ambayo inaweza kusababisha lipid peroxidation na uboreshaji wa membrani iliyobadilishwa na upenyezaji husababisha kupungua kwa motility ya manii na kupunguzwa kwa uwezo wa manii kuingiliana na seli ya yai. Marekebisho ya protini kusababisha uzalishaji wa adenosine triphosphate na kuongezeka kwa kugawanyika kwa jina ya manii. Kitendo cha kupambana na uchochezi cha resveratrol kinaweza kuzuia hypersecretion hii ya kitokine kupingana na utasa. Utafiti wa kliniki ulitathmini athari ya kinga ya resveratrol katika kukabiliana na uharibifu wa utasa unaosababishwa na benzopirene Sumu ya polikiki yenye sumu ya polikiki inayotokana na sigara ya sigara, moshi kutoka kwa viwanda kadhaa na hata kutoka kwa chakula kilichochomwa. Utafiti huo ulifanywa kwa wanaume 30 wenye afya wenye umri wa wastani wa karibu miaka 32 katika idara ya andrology na endocrinology ya Chuo Kikuu cha Catania. Manii ya wanaume 15 walikuwa wamefungwa na viwango vya kuongezeka kwa BAP saa 37 c. Athari za BAP juu ya motility ya manii na vigezo vya kazi vya bio vilitathminiwa baada ya kipindi cha incubation. Mara tu mkusanyiko wa majibu ya BAP ulipoanzishwa, manii ya wanaume 15 waliobaki waliwekwa wazi kwa 15 microm/l BAP na slash au 15 microm/l resveratrol. BAP ilisababisha kupungua kwa kasi kwa motility ya manii na chromatin isiyo ya kawaida. Resveratrol ilionyesha athari yake ya antioxidant na ya kupambana na uchochezi kwa kupungua asilimia ya manii na muundo uliobadilishwa wa chromatin. Iliboresha pia motility ya jumla na inayoendelea ya manii na kupunguza fahirisi za mafadhaiko ya oksidi. Uchunguzi mwingine umeonyesha kuwa resveratrol inaonekana kuwa na uwezo wa kuongeza athari za estrogeni za homoni na kwa hivyo ni modeli ya kazi ya uzazi wa kike. Estrogeni pia hutengwa na seli za Leydig za binadamu kwenye testicles ambapo hucheza kazi ya kisheria paracrine. Resveratrol ni phytoestrogen katika wanawake na muundo wa kemikali kulinganishwa na ile ya estrogeni. Resveratrol inaonyesha athari ya kitoprotective kwenye oocytes na athari za antioxidant na antiapoptotic. Katika wanaume, resveratrol huathiri kazi ya uzazi kwa njia tatu: kwa kuboresha uzalishaji wa testosterone, kwa kusababisha ujenzi wa penile na kwa kuboresha spermatogenesis. Hii inaonyesha jukumu linalowezekana la resveratrol katika uzazi wa kiume. Polyphenol hii inaamsha enzymes antioxidant kama vile catalase na superoxide kuamsha dismutase inayohusika katika uharibifu wa lipid wa manii ya binadamu wakati wa mchakato wa kutuliza. Kwa kuongezea, resveratrol inaonyesha athari ya kupambana na uchochezi kwa kupunguza shughuli za molekuli za uchochezi kama vile cyclooxygenase 2, synthase za nitriki, enzyme inayounganisha kati ya asili za kinga na endocrine na biseli NF-κB. Udhibiti wa patanishi wa antian pro-apoptotic pia hulinda seli kutokana na uharibifu wa DNA na apoptosis. Spermatogenesis kwa hivyo inaweza kuwa nyeti sana kwa misombo ambayo inaingiliana na kimetaboliki ya nishati ya mitochondria na udhibiti wa kupumua. Mabadiliko yoyote katika udhibiti wa tabia ya metaboliki ya seli hizi yanaweza kudhoofisha ukuaji wa kawaida wa spermatogenesis na kwa sababu hiyo uzazi wa kiume. Imependekezwa kuwa mitochondria pia inachukua jukumu katika mchakato huu wa kuzorota kwa manii na hivyo kuhakikisha kuwa bidhaa bora za meiotic zinaingia katika mchakato wa spermatogenesis hutoa manii bora ya kukomaa. Kwa kupendeza, resveratrol imeonyeshwa kuongeza idadi ya mitochondria na shughuli katika aina kadhaa za seli kama seli za misuli na seli za punjepunje. Resveratrol kuongeza kazi ya mitochondrial kwa kuamsha mdhibiti wa habari ya kimya moja. Kwa hivyo inaweza kudhibiti biolojia ya seli, kimetaboliki na hatima katika viwango tofauti. Sara. Hitimisho. Wigo mpana wa hatua ya resveratrol hufanya kiwanja hiki cha phenol kiweze kupingana na mwanzo wa magonjwa tofauti au kuwa na dalili zao. Tukani kwa mwingiliano ambao resveratrol ina na seli za kinga na hatua yake juu ya mdhibiti wa habari ya kimya moja, polyphenol hii inaweza kurekebisha majibu tofauti ya uchochezi na isiyo ya uchochezi na kusababisha athari za kinga kwenye viungo na tishu, antichochezi, antioxidant, antiapoptotic, neuroprotective, moyo na mishipa, antitumor na nguvu ya antiviral hufanya kiwanja hiki kwa adjuvant ya classic molekuli 2022 27 424 13 kati ya 19 matibabu ya maduka ya dawa katika usimamizi wa afya ya umma. Masomo mapya ya majaribio na kliniki yanahitajika ili kuboresha bioavailability ya lishe hii na kutathmini njia inayofaa zaidi ya utawala ili kuongeza ufanisi wake. Kwa kuongezea, kupanua ukubwa wa sampuli katika majaribio anuwai ya kliniki kunaweza kutoa picha wazi na kamili ya ufanisi na usalama wa resveratrol.